Leo tumepiga story na J Sango, mwanamuziki wa kizazi kipya anayefanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii hasa YouTube pamoja na TikTok, akitamba na nyimbo yake ya Umenishinda Tabia. Na hii ni baada ya kufanya collaboration na Dvoice na kumpa mashavu kibao, ikapelekea kutengeneza hisia mbalimbali kwa mashabiki wake, na comment zilikuwa nyingi pamoja na DM kumtaka afanye collab na Harmonize, na hii imepelekea kupiga naye story na ametusanua mambo kibao. Huyu hapa J Sango.
Nimejiandaa kufanya EP ya ngoma 5, na niseme tu nimejiandaa, bali tayari kuna baadhi ya ngoma nyingine nimeshafanya, hususan katika hiyo EP ni zote nimefanya collaboration. Hamna hata nyimbo ambayo nimefanya single mwenyewe, yani zote nimefanya collaboration. Na collaboration wenyewe wanajuaga kwamba mziki wa J Sango bwana, ni J Sango ni msanii ambaye huwa akifanya collaboration basi collab lazima na msanii mkubwa. So humo ndani nimefanya collaboration na wasanii tofauti tofauti, wakiwemo wasanii wa hip hop, yes, wakiwemo wasanii wa singeli na pia wakiwemo wasanii wa bongo flava. Kwa hiyo ukimya wangu hapa umepelekea kujipa time ya kuweza kufanya maandalizi makubwa ya kufanya kitu kikubwa, kwa sababu nimekaa kimya kwa almost na kama miezi 4 sasa toka niachie Umenishinda. Lakini moja ya ukimya wangu ni kwa sababu ya kufanya maandalizi makubwa, maandalizi ya show pia na maandalizi ya kuachia EP ya ambayo itaambatana na ngoma 5 ndani yake. Umeona? Na pia mi niseme kitu kimoja kwamba wategemee chochote katika hizo collaboration ambazo nitaziachia, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wakubwa nimefanya nao, so huenda pia hata huyo ambaye anamtaja akawa Harmonize pia akawemo, lakini ni wasanii tofauti tofauti nimefanya nao, so akiwemo na my brother pia nimefanya na Toxic pia. Hili si jambo la kuficha, tunawaambia tu nimefanya na Toxic, na nadhani Toxic moto wake mnamjua. This time around pia yuko katika headline na ameachia hapa kazi yake moja hapa alikopo wana kidogo wana kama wanabishana na Yangunya, lakini all in all kwamba sio issue, ila nimefanya kazi na Toxic, lakini pia na kuna wasanii wengine wapo humo ndani. Sasa naanza kuwafungulia kidogo ili waweze kuona kwamba J Sango sasa hivi anakuja kitu tofauti, yaani wasimzoee yule J Sango ambaye ana switch kwenye singeli au J Sango ambaye ana switch kwenye rumba Umenishinda. Pia J Sango ni mtu ambaye ni msanii ambaye anaweza akafit sehemu yoyote. Huenda ikawa pia Harmonize yuko humo ndani alafu ikawa vibe kabisa. Of course bwana, mimi niseme mimi nawashukuru sana mashabiki ambao wanaendelea kupigania muziki wangu, kwa sababu bila mashabiki asingekuwepo J Sango. Swala la mapiano wasijali, mapiano zitakuwa za kutosha. Yaani pia kwenye EP amapiano nimefanya kwa sababu pia ni mimi bwana huaga cha kwanza mimi nasikiliza mashabiki wanapenda nini, na niliachia hiyo baada ya miezi before miezi mitatu, I mean, ni baada ya kuachia Umenishinda, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki comment za kutosha kwamba J Sango amapiano bwana, tunataka uguse kwenye mapiano. Tushakuzoea ni mtu ambaye yani upitu na upepo, kila upepo ukipita mzee wangu unapita nao. So hizi ni wasanii ambao ukija upepo wa mapiano basi na vitu toka huko. Well no, lakini pia wategemee kuwa amapiano itakuwa ndani ya EP. So itakuwa vibe ya kutosha. Hii kidogo of course ya natamani kufanya na baadhi ya wasanii wa kike, lakini nafikiri baada ya hii EP kuiachia, nitaandaa tena kazi nyingine. Nafikiri hii sasa nita collaborate na wasanii wa kike humo ndani, kwa sababu pia tukiangalia baadhi ya wasanii wa kike wamefanya poa sana. By the way, lakini nafikiri last week niliongea na my brother producer Dupi. Yes, nilimgusia kuhusu hii issue kwa sababu kuna baadhi ya kazi nyingine inabidi tuende tukamalize kwa my brother producer Dupi. Ni producer ambaye anafanya vizuri toka way back huko na ameshafanya magoma hata ya kina hizo business ya kina nani. So nilimgusia kwamba kuhusu naweza nikafanya na Api. Lipo katika mchakato, nafikiri pia wategemee hicho kitu. So naamini itakuwa ni vibe zaidi pia ya pia kufanya collaborate na dada zetu Tunaweza tukaongeza nguvu kubwa sana kuweza kupushi mziki wetu wa Bongo Flava. Pia hata hivyo nilikuwa nina plan au niseme pia ndoto yangu kubwa kuja kufanya na Rosa Ree. Rosa Ree ni mwanamuziki ambaye naye ana headline sana na ni mwanamuziki ambaye anajua, na mimi huwa namfuatilia sana sana. Yaani hili jambo huwaga mimi sitaki kuficha. So pia nina ndoto hiyo ya kuja kufanya na Rosa Ree, lakini so inshallah Mungu akijalia, akifanya wepesi, na mimi kila kitu kitakuwa poa. Wategemei kitu chochote kuanzia sasa. J Sango bado yupo na J Sango bado anaendelea kufanya vizuri. Na pia kwanza kabisa mimi ni mshukuru Mungu kwa project tuliofanya na Dvoice mpaka this time around, Chibu amemchukua, yuko Wasafi. Lakini pia ni mdogo wangu ambaye pia alinisupport kwa nguvu sana. Yaani aliweka nguvu zake kubwa sana kulisupport jambo letu liweze kwenda, na nashukuru Mungu alhamdulillah, jambo limesogea kiukubwa zaidi na ngoma ikawa viral sana. Lakini pia hii Umenishinda, pia baadhi nimepata feedback kutoka kwa washikaji, pia nimepata comment nyingi kutoka kwa mashabiki kwamba J Sango kwa nini amekaa kimya, J Sango mbona tulitegemea atakuja kuachia video ya Umenishinda alafu ikawaje, kwa sababu ni ngoma ambayo imeenda viral sana na imefanya vizuri sana hata kwenye mitandao ya TikTok na mitandao mingine. Lakini ukimya wangu hapa umesababishwa na kitu kimoja. Kwanza, nimekaa kimya kwa sababu nilikuwa na maandalizi ya show na natarajia kufanya show mwezi huu hapa inshallah Mungu akijalia, mwezi wa 7 unaoanza, yes, unaokuja na show nitafanyia Zanzibar. Yes, itakuwa ni maeneo ya Nungwi ya, lakini pia wasijali, pia nitawapa update. Lakini pia sio show tu, pia show imeambatana na EP ambayo wawe na matarajio makubwa ya kupokea kazi kali zaidi kutoka kwa J Sango. Kwa hiyo wachila hapo, watulie kidogo. Nikianza kufungulia bomba mzee wangu, wewe mwenyewe unaelewa, yani pata kuwapa toshi humu ndani. So hilo kwamba mimi nawapenda sana na wasiache kuendelea kunisupport, kwa sababu bila wao asingekuwepo J Sango, na mimi pia nafanya kwa sababu ya love, kwa sababu wao wananionyesha love na mimi najitahidi kujisukuma ili kuweza kufanya vitu vizuri zaidi.
Nitangulize shukrani zangu za dhati wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kwenye YouTube channel yangu kama mrqboy_tv1. Kama bado huja subscribe, fanya kama una subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification kipindi ninapopandisha habari mpya kila siku. Pia nikukumbushe kucomment, kulike na kushare. Ukifanya hivyo, mtu wangu wa nguvu utakuwa umetisha sana.